Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imekataa kutoa hati ya kumkamata mbunge wa Singida Mashariki wa CHADEMA Tundu Lissu ambaye anakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi katika gazeti la Mawio kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Hatua hiyo inatokana na upande wa mashtaka kuiomba mahakama itoe hati ya kumkamata Lissu kwa madai yanaonekana akizunguka nje ya nchi. Mbali ya mahakama kukataa kutoa hati hiyo, pia imewaonya wadhamini wa mshtakiwa huyo ambao ni Ibrahim Ahmed na Robert Katula kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ya kufika mahakamani hapo kila tarehe ya kesi itakapotajwa. Uamuzi huo wa mahakama ulifikiwa na Hakimu Mkazi Mkuu Thomas Simba baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Wankyo Simon kuiomba mahakama itoe hati ya kumkamata Lissu kwa sababu anazunguka katika nchi mbalimbali kutoa mihadhara. Wankyo alidai kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na mara ya mwisho mahakama ilitoa amri ya kuwaita wadhamini wa mshtakiwa wa nne katika kesi hiyo ambaye ni Lissu ili kuja kueleza afya ya mtuhumiwa huyo. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba aliamuru mdhamini wa Lissu Ahmed kuieleza mahakama taarifa ya mshtakiwa huyo, ambapo alidai kuwa mshtakiwa huyo yupo nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu na Machi 20 mwaka huu alifanywa operation ya 23. Aidha, mdhamini huyo na wenzake waliomba mahakama msamaha kwa kushindwa kufika mahakamani na kuahidi kufika mahakamani hapo katika kila tarehe ya kesi hiyo itakapotajwa. Baada ya maelezo ya wadhamini hao, wakili Wankyo aliendelea kudai kuwa mshtakiwa wa nne ambaye ni Lissu amekuwa akizunguka katika nchi mbalimbali kutoa mihadhara na hayupo hospitali kama ilivyodaiwa na wadhamini hao, hivyo kama itafaa naiomba mahakama iamuru mshtakiwa huyo akamatwe. Wakili wa utetezi Peter Kibatala alidai kuwa hakuna haja upande wa serikali kuyazungumza hayo kwa kuwa tayari wadhamini wameshaieleza mahakama alipo mshtakiwa wa nne. Kibatala aliomba mahakama ione ni busara kuwakumbusha wadhamini hao majukumu yao na anafikiri kuwa mshtakiwa wa nne akimaliza matibabu atakuja kuendelea na kesi hiyo. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Simba aliwaonya wadhamini na kuwataka watambue majukumu yao na kuyatekeleza ikiwemo ya kufika mahakamani katika kila tarehe ya kesi itakapotajwa na kubainisha kuwa wana miezi 8 hawajaonekana mahakamani hapo. Pia Hakimu Simba alisema hati ya kumkamata mshtakiwa ambaye ni Lissu kwa sasa haiwezi kutolewa, hivyo ombi la kumkamata mshtakiwa huyo litakataliwa, alisema Hakimu Simba. Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 25 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Kesi hiyo ipo katika hatua ya kusikilizwaji wa ushahidi wa upande wa mashtaka, lakini imeshindwa kuendelea kutokana na mshtakiwa wa nne katika kesi hiyo ambaye ni Lissu kuwa nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Februari 4 mwaka huu mahakama hiyo iliamuru wadhamini wa Lissu kufika mahakamani hapo jana kueleza maendeleo ya afya mbunge huyo. Lissu na wenzake watatu katika mahakama hiyo wanakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi katika gazeti la Mawio kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Mbali na Lissu, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Simon Mkina, Jabiri Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehbo. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Inadaiwa kuwa Januari 12 hadi 14 mwaka 2016 jijini Dar es Salaam, washtakiwa Jabiri, Mkina na Lissu waliandika na kuchapisha taarifa za uchochezi zenye kichwa cha habari kisemacho machafuko ya Zanzibar. Katika shtaka la pili wanadaiwa kuwa Januari 14 mwaka 2016 walichapisha habari hizo ili kuleta chuki kwa wananchi wa Zanzibar. Mshtakiwa Mahbub anadaiwa kuwa Januari 13 mwaka 2016 katika jengo la Jamana lililopo manispaa ya Ilala alichapisha gazeti la Mawio lililokuwa na taarifa za uchochezi. Inadaiwa kuwa mshtakiwa huyo pia alichapisha gazeti hilo bila kuwasilisha hati ya sheria ya kiapo kwa msajili wa magazeti. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Endelea kukaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.